Unaambiwa baada ya Simba kuweza kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, moja kati ya hatua ambazo wameweza kuzichukua ni kuweza kuongeza nguvu katika safu yao ya ushambuliaji kwa kumsajili Elie Mpanzu ambaye ametoka katika klabu ya AS Vita ya kule DR Congo. So moja kati ya sajili ambazo zilikuwa zinatikisa sana kitambo katika dirisha lile kubwa la usajili ilikuwa ni hii ya Elie Mpanzu ambaye alikuwa akitajwa tajwa sana kwamba anaweza akajiunga na Simba, lakini baadaye alikwenda huko Ulaya kwa ajili ya majaribio na sidhani kama aliweza kufanikiwa kwenye majaribio yake na ameweza kurejea na dili lake kuweza kukamilika. Lakini fedha nyingi ambazo pengine Simba waliweza kuziweka kwa ajili ya kuinasa saini yake ziliweza kuongezwa maradufu zaidi kutokana na hiki ambacho kimetokea sasa hivi kwa Mpanzu kutua Simba. Na zilikuwa ni tetesi na tetesi ambazo zilikuwa zina ukweli ndani yake, lakini mwisho wa siku aliweza kupata fursa ya kwenda kujitafuta basi huko Ulaya kutokana kwamba bado ni kijana mdogo, na yeye mwenyewe alinukuliwa akasema kwamba bado anahitaji kupambania career yake, bado anahitaji kupambania ndoto zake. Kwa hivyo hawezi kuendelea kucheza East Africa kwa sababu ofa imekuja kutoka huko nje. Ni vyema basi akaenda ili kuweza kupata changamoto ambazo zitamfanya aendelee kuwa bora zaidi, na sio kwamba hahitaji kucheza Simba, lakini anahitaji pia naye kujiangalia yeye mwenyewe kuliko fedha zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Simba waliweka mzigo mrefu sana kuweza kuinasa saini yake, lakini ikashindikana kuweza kumpata kwa kipindi kile cha usajili, na wakaangukia kwa wachezaji ambao tunaona sasa hivi wanafanya vizuri, wanafunga magoli, wanashambulia, wanazuia and all that. Kwa hiyo bila ya Elie Mpanzu Simba ilikuwa ni bora pia, na ni Simba ambayo wanaweza kusema wanaijenga, lakini kujenga kwao ni kujenga kwa kasi kubwa sana kutokana na mabadiliko ambayo wameyafanya kwenye kikosi cha kufagia fagia baadhi ya wachezaji na ambao pengine walikuwa wana mushkeli, wameizoea sana timu wanafanya wanalojisikia and all that. Kwa hivyo wakaamua kuisafisha timu yao ili waweze kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kaitengeneza Simba mpya, na Simba mpya ndio hii ambayo unaiona sasa hivi. Kwa hivyo Elie Mpanzu ni moja kati ya watu ambao walitakiwa kuingia kwenye project ile, lakini bahati mbaya hawezi kucheza ligi kuu Tanzania bara mpaka dirisha dogo la usajili lifike, kutokana na kanuni mbalimbali kuweza kumbana. Lakini kutokana kwamba Simba imeingia group stage, kwa hiyo anaweza akacheza group stage ya shirikisho, lakini kwa upande wa ligi kuu bado sana hawezi akacheza. Na mtu wa mwisho kusajiliwa kama unakumbuka alikuwa ni Leonel Ateba Mbinda ambaye ameingia kwenye kikosi moja kwa moja na ameendelea kufanya vizuri zaidi. Amefunga magoli mawili mpaka sasa hivi kwenye ligi, lakini pia ameweza kufunga magoli mengi kwenye ligi ya shirikisho. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye alikuwa pia ni kaliba ya wachezaji ambao walikuwa wanahitajika katika kuweza kuijenga Simba katika hizi phases tano ambazo Simba wameamua kuijenga timu yao. So tunaweza tukaona Elie Mpanzu amekuja na pressure kubwa sana kutoka kule AS Vita, lakini pia kutoka katika majaribio yake ambayo yamefeli, na naweza nikasema amefeli kwa sababu angekuwa yamefaulu angeweza kuchukuliwa. Ni hiki hiki ambacho kilitokea kwa Lameck Lawi ambaye aliweza kuondoka kusajiliwa na Simba, lakini baadaye akapata deal la kwenda kufanya majaribio huko mbele, la baadaye majaribio yake kufeli na kurejea nchini, lakini hakupata tena nafasi ya kuingia Simba kutokana na nafasi yake ilikuwa imeshachukuliwa na wachezaji wengine. Kwa hivyo tuone tu ni jinsi gani ambavyo Elie Mpanzu ataperform, Elie Mpanzu ataweza kukabiliana na pressure ya ligi ya mabingwa. Ni mchezaji mzuri, mchezaji mzoefu ambaye amekuwa akimwagiwa sifa mbalimbali. Kwa hivyo tuone ni kitu gani ambacho anaenda kukionesha. Wewe katika maoni yako unaonaje usajili huu wa Elie Mpanzu kuweza Ingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba na ataisaidia nini kwenye ligi hii ya mabingwa? Hii ni NTV.